After consultations with health officials, community leaders, and several local facilities, we wish to assure the people of Kiambu County that there is no health crisis or unexplained death as reported in some media outlets. Health services continues to operate. Medical professionals are on duty and patients are being attended to across our county hospitals and dispensaries. We urge all the stakeholders, including the media, professionals, associations, and political leaders, to avoid spreading fear or unverified claims that may undermine public confidence and cause unnecessary panic.
Sisi Waislamu wa Thika tulikuwa tukisikia propaganda ambazo kwamba zinaendelea kwamba hospitali ya Thika level 5 hakuna madaktari, wagonjwa sio hawahudumiwi, na hiyo tukataka kuhakikisha sisi wenyewe kwa masikio yetu na macho yetu kuona kwamba serikali, je, wanafanya kazi kweli hawa serikali ya kaunti na hiyo hospitali ambapo kwamba haya maneno ambayo kwamba yanazungumzwa ni ya ukweli. Ndio tumekuja leo tumehakikisha kwamba haya maneno si ya ukweli, ni kwamba madaktari wako na manurses wako wanaendelea kama kawaida yao, na kazi zote ambazo kwamba zinafanyika kwa hospitali zinaendelea, maternity zinaendelea, manurses wako hapo hapo na wahudumu wote ambao kwamba wanahusika na hospitali wanafanya kazi yao kama kawaida.
Kiambu Hospital is in order, matibabu inaendelea vizuri, na sisi kama wachungaji siku ya leo tumetembea katika wodi zote. Mimi binafsi nimeingia kwa wamama wale ambao wako na mimba, wale ambao wamejifungua, wale ambao wananyonyesha, na wakaniambia na wakanihakikishia ya kwamba hawana matatizo yoyote na hakuna maafa ambayo iko kwa watoto. Na kile ambacho kinaendelea, hizo ni propaganda, ni siasa tu ambazo ni siasa duni. Kiambu Hospital wamama tumezaa vizuri na tunaenda nyumbani na watoto wetu wakiwa na afya.